Day 1. Leo utajifunza kutambulisha vifaa na maandalizi ya vitu tutakavyotumia kwenye darasa zima. Twende kazi.
Vifaa vinavyohitajika ni vingi sana. Kuna penseli za kila rangi, vichongeo.
Utakachohitaji kwenye hili darasa: sketch pad, seti ya penseli, penseli yenye ufutio mgumu, kisu cha kuchongea, brashi mbili, blending stamp nene au nyembamba, kipande kidogo cha msasa unaweza ukakipata, nimeweka kama bonus. Hatuhitaji charcoal pencils wala compressed charcoals. Hivi ni kwa darasa la pili, ni kwa darasa la level ijayo. Hatuhitaji hivi. Hii itatumika kama mbadala kwa ajili ya kuweka details kwenye michoro yetu. Sawa? Kwa sababu ya ufutio mgumu tutakuwa tukiweka tunatumia kuwekea details. Understood? Karatasi mnazozitumia hii ni material ya manila, lakini sio ile kama ya stationery. Kuna sehemu maalum tunazichukua. Zina surface ngumu kiasi kwamba zinaweza kupokea layer nyingi, na ndio maana tunazitumia karatasi hizi. Vitu vya ziada vya kuongeza ni pamba, pamba za masikioni au tissue paper, inafaa kwa ajili ya background. Nahitaji hizi dishes. Unaweza ukachukua hata mifuniko ya spray au mifuniko mbalimbali. Kuna hiki kidude cha poda kizuri, ukikijaza poda hapa unatumia, lakini kimetengenezwa na kitambaa, kimetengenezwa na kitambaa. Material hii na kile kitambaa cha 500 yanafanana. Unaweza ukatumia hichi kitambaa au ukatumia hii. Hii ni nzuri kwa kuchorea background eneo kubwa. Kitu kingine unachohitaji, rula. Napenda ya chuma kwa sababu hata nikitumia kisu nini haichubuki kwa wakati mrefu. Na compass ni muhimu kwa sababu kwenye compass unahitaji hii rula kwa ajili ya kuseti angle wakati wa kuchora grid. Kwa hiyo vifaa vyetu pamoja na kikopo hicho hapo. Sasa tuanze kuangalia baadhi ya vifaa vinavyofanya kazi.